Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Watson Felix Mutakyawa, ni mtumishi wa neno la Mungu. Ninapenda kukaribisha siku ya leo ili kuweza kushirikiana kupata kusikia ujumbe. Macho tuombe. Ee Mungu, nina kila sababu za kusema asante kutupa neema siku ya leo fika tukiwa bado wazima, na ndugu mtazamaji, tunasema asante Bwana. Wengi walitamani tufike siku ya leo, kufika siku ya leo, lakini wameshindwa kufika. Sio kwamba ni wema sana wala ni wazuri sana, ila Bwana ni neema yako iliyokuwa juu yetu, ndio maana imetufanya tufike siku ya leo. Neno lako linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tumekosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, lakini bado umezidi kutupa neema ya kuendelea kuishi katika dunia hii. Ee Mungu, ninapokuja mbele zako, mtumishi wako, mjoli wako, ninaomba Bwana ukanifungue akili zangu nikapate kuachia ujumbe sana mapenzi yako, lakini pia nikafungua akili ya huyu mtazamaji na msikilizaji akapate kusikia ujumbe wa neno lako na kulifanyia kazi. Neno lako nasema, utuma neno lako tupate kupona, uponyaji ukaweze kumfikia mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo kinasema starehe. Kichwa cha somo kinasema starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tunabidi tujue nini maana ya starehe. Starehe maana yake ni hali ya kutokuwepo kwa shida wala usumbufu wowote. Ni hali ya kutokuwepo kwa shida wala usumbufu wowote, ndio maana ya starehe. Ina maana unakuwepo katika raha, unakuwa kwenye furaha, unakuwa kwenye amani, unakuwa kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana starehe. Sasa hichi kichwa cha somo la leo kinatoka wapi? Kinatoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 2, nao unasema basi Mwanzo 2 mstari wa 2 nao unasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudie tena. Inasema Mwanzo 2 mstari wa 2 inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kipengele kingine anasema Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo maandiko yanatoka Mwanzo 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa tunapaswa kujua maneno yote tunayosikia katika hii dunia asilimia kubwa yanatoka kwa Biblia. Wengi wanatumiaga neno hilo ngoja nikastarehe, lakini mwanzilishi wa starehe ni Mungu. Mwanzilishi wa starehe ni Mungu. Sasa ni vema tujue mchakato mzima mpaka mtu anapofika hatua ya kusema ninakwenda kustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maana niliotoa kustarehe, ukiangalia kwenye kamusi, starehe ni starehe, ukipeleka kwenye kitendo ni akastarehe. Sasa akastarehe kwenye Biblia imetumiwa neno akastarehe, ina maana ni kitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwenye kamusi unakuta maana ya starehe, ambao ni hali ya kutokuwepo kwa shida wala usumbufu wowote. Unakuwa na raha, unakuwa na furaha, unakuwa na amani, unakuwa na utulivu. Lakini ukisoma kwenye maandiko, anapoanza kusema katika hii Mwanzo 2 mstari wa 2 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo tunapata picha ya kwanza kuwa Mungu wetu ni mchapakazi. Mungu wetu ni mchapakazi. Na kama Mungu alituumba kwa mfano wake, inakupaswa hata wewe mpendwa uwe mchapakazi.
uwe unafanya kazi, uwe mchapakazi na uwe unafanya kazi tena kwa bidii. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wathesalonike wa pili mstari wa 3 mpaka wa 10, Wathesalonike wa pili mstari wa 3 mpaka wa 10, nao unasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu, huyu ni Paulo anasema, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hivi unaweza kukuta mwingine ajui andiko hili, ili unaweza kusikia kuna msemo unasema asiyofanya kazi na asile. Lakini kwenye maandiko yapo, najaribu kuonyesha reference kwenye Biblia kuwa swala la kazi ni swala muhimu, na kama hutaki kufanya kazi ustahili na kula pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu ameanza na kuchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri uchape kazi. Kijana, fanya kazi. Usitegemee kupata chakula kwa mzazi tu. Fanya kazi. Na wazazi wajengee mazingira watoto. Hata kama bado hajakuwa ameajiriwa lakini yupo nyumbani, mjengee mazingira ya kwamba anafanya kazi. Sio unampa chakula tu, kila kitu anafanyiwa na dada, kila kitu anafanyiwa na mtu fulani. Hapana. Mzoeshe mtoto mazingira ya kufanya kazi ili aje kujua kumbe hichi chakula sili tu, bali napaswa nifanye kazi then ndo nile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira mengine wazazi wameona ni mazuri sana kuwalelea watoto kuwa hawapaswi kufanya kitu hiki, hawapaswi kufanya usafi, hawapaswi kuchota maji, hawapaswi kupika. Ipo hivi, lazima ufanye kazi ndo ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwanzilishi wa kufanya kazi. Ndio maana alisisitiza hili. Ndio maana anasema na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya akastarehe. Kumbe baada ya kumaliza kazi Mungu wetu ndo alistarehe. Lakini asilimia nyingi ya wapendwa wanapenda kustarehe wakati hawajamaliza kazi. Yaani mtu hajamaliza kazi lakini anapenda kustarehe. Hapana, inabidi kwanza umalize kazi ndiyo ustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Baada ya kustarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hiki kitu tunaongelea kuacha kazi yake yote, na maana hapa alipumzika. Na pumziko la hapa tunaona hata watu waliokuwa kwenye ajira wanakuwa na muda fulani ya kupumzika, anaacha kufanya zile shughuli zake. Lakini napoongelea kupumzika hapa kwa neno la Kiingereza wa wenzetu wanatumia kama vacation. Ya unaweza kusema ninaenda kutembea kwenye mbuga za wanyama, unaweza kwenda kwenye matembezi ya mambo ya kihistoria ukatembea kule. Hiyo ndo naongelea vacation. Ina maana unapumzika, ufanye kazi yoyote, unapumzisha mind yako seti. Sasa kama Mungu aliacha kufanya kazi, ina maana alipumzika. Wewe unapofanya kazi pasipo kupumzika, unajiletea matatizo ndani mwako. Unapaswa kupumzika, unapaswa kupata muda wa kupumzika. Haijalishi una nafasi gani katika uongozi, haijalishi una majukumu gani katika familia, ila unapaswa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaangalia katika zile siku saba Mungu alivyofanya kazi ndio akapumzika. Zile siku saba Mungu alifanya kazi, lakini kazi aliyofanya Mungu ni yeye ni mwanzilishi, alifanya vitu vikubwa sana, aliumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii roho ipo, kwa sababu kama alituumba kwa mfano wake, hii roho ipo ya kuanzilisha vitu na sivyo kutegemea asilimia kubwa kuajiriwa, bali tunapaswa asilimia kubwa kuanzilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii roho ipo. Yamkini mpendwa, una wazo ambalo ni jema kabisa la kuanzisha, ambalo litakusaidia baadaye kuzaa matunda, lakini lo wazo unakutana na ukinzani. Hiyo roho unapaswa kuikemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ambayo inakuguide na inakufanya mawazo yako kushindwa kuchanua, Kwa jina la Yesu leo ninakemea hiyo roho. Yamkini muda mwingine unataka kufungua duka sehemu, lakini unasikia kuna roho zinazokinzani zinakwambia Bwana usifungue, utafanikiwa. Na wakati Mungu anakushuhudia kwa ndoto na anakushuhudia na kwa watu ya kwamba unapaswa kufanya kitu fulani, lakini kuna roho zinainuka zinakwambia usifanye hicho kitu. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu, ili kitu cha Mungu kiweze kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapata picha, Mungu alifanya hii kazi kwa muda mrefu, siku 7. Kitu kizuri katika maisha ambacho cha kudumu nacho kinahitaji muda mrefu katika maandalizi. Watu wengi sana wanapenda shortcut. Shortcut siku zote na madhara. Hata vijana wengi wanaopenda shortcut na madhara. Kwa hiyo nakushauri mpendwa, kitu kizuri kinahitaji muda. Muda wa kukaa mbele za Bwana ili kupata kujua kitu gani ambacho unastahili kukifanya katika maisha. Tunaangalia hata habari za Musa. Alikaa siku karibia 40 mpaka kuja kupata zile amri ambazo mpaka leo tunaziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukaa uweponi mwa Bwana ili uweze kupata wazo la kuwezesha kutenda yale mapenzi ya Mungu ambayo amekusudia katika maisha yako unaishi kile itwayo leo. Na hutakiwi kuishi kwa kubahatisha. Haleluya. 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 Ukisoma kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 4, anasema maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita. Anaendelea anasema na kama kesha la usiku. Najaribu kuonyesha hii miaka hizi siku 7 za Mungu sio siku kama zako unazofikiri mpendwa. Hizi siku 7 za Mungu sio kama siku zako unazofikiria mpendwa, kusema kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hapana. Ninajaribu kukuonyeshea kimungu kwake ni 7, ila kibinadamu ni siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita. Anaendelea anasema na kama kesha la usiku. Alafu anaendelea kusema ni kama kesha la usiku. Huyu ni Mungu, ndio siku zake jinsi zilivyo. Kwa hiyo unaweza kupata picha, kitu kizuri kinahitaji maandalizi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine tunaangalia kufanya kazi kiukamilifu. Mungu alipofanya hii kazi aliifanya kiukamilifu. Wengi wanapenda kufanya vitu lakini wanalipualipua, anafanya hichi, anafanya hichi, kwa sababu hana mwongozo katika utendaji wa mambo yake ya maisha kile itwayo leo. Ukitaka kujua kiukamilifu, soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, nao unasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikiwa jioni ikawa usiku, ikiwa jioni ikawa asubuhi, siku ya 7. Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili andiko linatupa picha gani? Ni kujitathmini katika mambo yote Mungu aliyoyaumba, akaona kuwa ni mema, ni mazuri. Na wewe inakupasa mpendwa, katika mambo unayofanya au wazo likupo nalo, unapotekeleza, unapaswa uwe na muda wa kujitathmini, kuangalia, je, umeyafanya vizuri? Fanya uangalizi, fanya observation, kuangalia hivyo vitu ulivyofanya ni vizuri, umevifanya kwa ustadi. Na hatuwezi kufanya vizuri bila kuwa na msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kitabu cha Filipi 4:13, tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Tunahitaji msaada wa Mungu juu ya wazo gani tunapaswa tulitendee kazi. Tunahitaji msaada wa Mungu na sio mwanadamu. Watu wengi wamewashirikisha sana wanadamu. Je, nifanye biashara nitafanikiwa? Hapana. Unapaswa ukae kwa Bwana, uchukue muda fellowship na Mungu, uonge naye, naye akupe wazo kitu gani cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anatuwazia mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye maana ya starehe, nimesema starehe maana yake ni hali ya kutokuwa na shida wala usumbufu wowote. Unakuwa na raha, unakuwa na raha. Huwezi ukasema naenda kustarehe kwenye baa, unakunywa bia, bia zile zinakufanya ugombane na watu, upigane na watu, bia zile zinakufanya watoto washindwe kwenda shule. Hapana, hapo hamna starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. La, kuna vipengele. Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka 15 anasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Pale hizi habari ni Musa alipokuwa anaambiwa na Mungu, uso wangu utakwenda pamoja nawe nawe nitakupa raha. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika starehe lazima kuwe na raha, na raha hii inapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana napenda kusema na narudia tena, mpendwa, hakuna raha nzuri kama kukaa uweponi. Chukua muda wako, huzuria kwenye ibada. Usihuzurie tu ibada ya Jumapili, zunia kwenye Evening Glory, huzuria kwenye masemina, makongamano. Kadri Mungu anavyokupa neema ya kupata nafasi, huzuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huko ndipo kuna raha, utapata solution juu ya shida unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna furaha. Starehe yoyote kwenye starehe kibiblia lazima kuwe kuna furaha. Kwenye starehe lazima kuwe kuna furaha. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Wafilipi 4 mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Ili andiko anasema furahini katika Bwana, ina maana ukiwa uweponi mwa Bwana kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilipata nafasi nikakutana na mama mmoja alikuwa na shida. Niliguswa niende nikamwombee, na kwenye kifua alinielezea kwamba aliota kuwa amechomwa mkuki. Ule mkuki anapodai kumfikia aliona kuna mtu ulimfikia, lakini yeye alipata maumivu. Baada ya kumwombea yule mama, muda huo huo yale maumivu yalitoka, na alikuwa na furaha kupita kiasi. Alikuwa na furaha kupita kiasi. Kwa hiyo napata picha kamili, mpendwa, hakuna furaha nzuri ambayo utaipata zaidi ya kutoka kwa Bwana. Ndipo pale unapopata jibu la shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele kingine naongelea amani. Najaribu kuchambulia kwenye starehe, kuna vipengele, kuna kitu kinaitwa amani. Soma Wakolosai 5 mstari wa 15 mpaka 17, anasema na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu, ndiyo niliyoitia katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ina maana kama una Kristo ndani mwako huwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Unaweza ukajikuta ukafanya maamuzi, lakini maamuzi mengine yakawa na uovu, kwa sababu una Kristo ndani mwako. Ukiwa na Kristo ndani mwako itakufanya ufanye maamuzi ambayo sahihi. Na hapa nasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ina maana lazima uwe na amani, na hiyo amani sio kwa wengine bali ni kwa Kristo, ambayo itakupelekea kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Usumbufu. Ukiwa upo unasema nafanya starehe, lakini ndani mwako una usumbufu, hiyo sio starehe kutoka kwa Bwana. Kumbuka kichwa cha somo tunasema kustarehe, lakini kustarehe huku najaribu kuonyeshea kutokana kwa Mungu mwenyewe ambaye ni mwanzilishi. Usumbufu, ukisoma Filipi 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo unaweza kupata picha unapopitia kwenye masumbuko, unachukua maamuzi gani? Starehe ambayo unaona unapitia kwenye masumbuko, hiyo sio starehe kutoka kwa Bwana. Kunywa pombe sana, unavuta sigara sana. Siku moja nilipata nafasi kakutana na mtu mmoja, mtu mzima sana, Nikaambiwa kwamba hata kwenye koo lake kuna kitu ambacho kinashindwa kutoka, anakula kwa shida. Baada ya kumwombea alitoka damu nyingi sana. Na ilikuwa ni juzi juzi hapa, sio muda mrefu, mwezi wa 7, alitoka damu nyingi sana. Damu nyingi sana zilimtoka na alikuwa ni Muislamu. Lakini baadaye kipindi tunaendelea na maombi, yule kaka yake ambaye ni ndugu yake akaniambia, mtumishi, huyu ndugu yangu anavuta sana sigara. Gundua ya kwamba sigara sio nzuri. Na ile dalili alikuwa nayo anaelekea kwenye kansa. Lakini ashukuriwe Mungu akufika kwenye kansa. Kwa sababu baada ya pale alienda pia akapima, akukutwa na kansa, ila akaonekana na michubuko tu katika shingo yake. Kwa hiyo tunaweza kupata picha starehe ambayo haimpendezi Mungu ina madhara, ina masumbufu. Huyo mtu anaingia gharama kwenda hospitali, ile hela angeweza kutumia kufanya kitu kingine. Mtu anaenda na kunywa bia. Nimepata wengine habari nyingine, mzee mmoja anakunywa sana bia, anashindwa kulea familia yake. Inafika kipindi hata hela ya chakula anakosa. Mzee yupo Sweden huko anapata, watoto wanapata shida hapa Tanzania. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Lakini anaona anafanya starehe. Kipindi hicho familia inaishi katika maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida. Hakuna starehe nzuri ambayo inatoka kwa Bwana ndani mwake utakuwa na shida. Kama nilivyotoka kusema, hakuna starehe ambayo inatoka kwa Bwana ndani yake utakuwa na usumbufu, na hakuna starehe inatoka kwa Bwana ndani mwake utakuwa na shida. Ukisoma Zaburi 118 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mstari wa 5, ngoja nianze mstari wa 5. Anasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akajibu, akaniweka pamoja panapo nafasi. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akajibu, akaniweka panapo nafasi. Pata picha, unapokuwa katika shida unamuita nani? Unapokuwa katika shida unamuita nani? Starehe yoyote kutoka kwa Bwana, mtu ambaye amekaa uweponi mwa Bwana, anapokuwa na shida anamuita Bwana. Ndio maana tunatofautiana, mtu anashangaa amedondoka, amepata shida, anataja jina mamangu. Ndio mtu ambaye amemweka ndani mwake, lakini mwingine anataja Yesu wangu, ndio alomweka ndani mwake. Haleluya. Unapokuwa kwenye starehe kwa Bwana, inapotokea shida unamuita Bwana. Na mtu yeyote anapokuwa kwenye starehe ndani ya Bwana, changamoto yote inapokuja kwake yeye, ile changamoto inafanyika kuwa ni fursa ya jina la Bwana kutukuzwa katika maisha yake kila itwayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mpendwa, na kushauri na napenda kukushauri zaidi na zaidi kwamba starehe nzuri ni kukaa uweponi mwa Bwana. Mungu wetu alistarehe, lakini anapenda pia na starehe katika dunia hii ili kuenenda vile Mungu anavyohitaji na ukafanyika pia msaada kwa wengine zaidi na zaidi. Na starehe nzuri ni pale mtu anapokuwa na kitu anapokipenda zaidi. Mungu wetu anapenda sifa, kumsifu Mungu, sehemu pa kustarehe. Na Mungu wetu najua hakukutajwa Biblia wapi aliketi kipindi anastarehe, lakini neno la Mungu anasema anaketi sirini kwenye kiti chake cha enzi. Na kwa kutafakari kwangu najua alipokaa katika hicho kiti alikuwa mara nyingi sana anaimbiwa, na ndio kazi ambayo tutaenda kuifanya hata huko tukifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Starehe kubwa na kushauri, kaa uweponi mwa Bwana, jitahidi kile iwezekanavyo. Epuka kwenda sehemu pengine, kaa uweponi mwa Bwana. Kila unapopata neema na unapopata nafasi, funze ukawe uweponi mwa Bwana ili Mungu akustahilishe kile itwayo leo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Fumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa kila sababu za kusema asante. Tunatamani katika maisha haya tukastarehe na sio kuishi katika maumivu na mateso. Tustareheshe Bwana, neno hili Bwana, mtoto wako, baba yule, mama yule, kijana yule akapate kuenenda sana mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Amen.